Mambo makubwa matatu aliyopitia Zuena almaarufu kama Shilole na yanayoweza kukutoa machozi. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI, kesi za ubakaji Tanzania zimekuwa zikiongezeka. Rejea takwimu za mwaka 2017 ambazo ndio tunatumia sasa. Kesi za ubakaji zilizoripotiwa zilikuwa 7460, ongezeko la asilimia 6.8 ukilinganisha na mwaka 2016 ambazo zilikuwa ni 6985. Hakuna mateso makali kwa mwanamke kama kubakwa, lakini watu hukaa kimya ni kati ya sababu zinazofanya jambo hili lizidi kuendelea. Lakini pia wanalemaza akili zao kwa chuki isiyokwisha mioyoni mwao. Wachache wenye moyo wa kishujaa wanasema na wanaendelea na maisha yao kifua mbele. Mmoja wao si huyu sasa? Acha kumtazama Zuena kwenye uwanja mfinyu wa muziki na tafsiri mbaya uliomaanisha leo. Tumwangalie katika maeneo haya. Zuena ni mtoto wa kijijini, hakupelekwa shule, alitoka familia maskini kabisa. Zuena akiwa binti tu alibakwa na kupewa ujauzito. Katika hali ya kawaida, si angekata tamaa, si angeitoa ile mimba? Hapana, kaja mjini alipambana kuosha vyombo kwa dada yake. Wewe ulimjua kama muigizaji. Je, unajua alifikaje pale? Ni kwa kujiamini. Alimpigia simu Ray Kigosi, akamtisha, mi mzuri kuliko Irene Uwoya na nina uwezo kuliko yeye. Wakati huo Uwoya tayari wa moto kabisa, yani ni mtu ambaye anajulikana katika gemu la filamu. Pigia mstari neno kujiamini, halafu fuatilia tena maisha ya Zuena ama Shilole. Ingia YouTube, tafuta wimbo wa Top C sababu ya ulofa. Yule binti ndiyo Zuena, tulijua kupitia maigizo. Kabla maigizo hayajapoteza umaarufu, alikuwa kashahamia kwenye mziki. Kabla ya mziki wake haujapungua nguvu, akabadilika fasta ama kwa hali ya uharaka, akaenda kwenye msosi. Tafuta kamusi, angalia neno mabadiliko, lipigie mstari, alafu muangalie tena Zuena kwa sura nyingine. Wakati unacheka Kiingereza chake kibovu, yeye kabaki kwenye ramani kwa sababu anaweza kubadili gia angani kwa uharaka zaidi. Puuzia shetani anayekufanya utazame mabaya ya mtu pekee, mkaribishe malaika mwenye kutazama mema. Ukiinamisha usingizi ukataja jina la Shilole, anakuja binti aliyebakwa akajikaza. Hakukaa kimya na aliendelea kusema, aponye maisha ya wengine, anajiamini, anaweza kuendana na matakwa ya wakati. Walikuja mabinti wa aina yake wamepotea, ila yeye bado yupo, anafanya biashara na pia anasomesha wanaye kupitia biashara yake na kazi yake ya muziki. Kwa mastori makali kama haya, usiache kusubscribe YouTube yetu ya channel ya Uhondo TV, lakini pia download app yetu ya Uhondo Habari ili uwe wa kwanza kila wakati tunapoweka habari mpya.